Kwa majina ni Coach Alex Alumira, mimi ni kocha mkuu wa Fountain Gate Princess. Ligi imeanza na tunacheza mchezo mmoja at a time. Kwa hivyo ndio tumeanza tu na ligi ni marathon. Kwa hivyo kikubwa zaidi nawashukuru wachezaji wangu. Wamefuata maelekezo, wamekuwa na discipline katika ukabaji na wamefuata maagizo, na that is why wamejizawadia kwa juhudi ambazo wamezitia uwanjani.
Mwalimu, plani zako zimefaulu kwa asilimia ngapi kwa namna ambavyo uliingia katika mchezo hii leo?
First half zilifaulu kwa asilimia takriban dakika 75. Kipindi cha pili hawakucheza vizuri sana kwa sababu Yanga waliumiliki mchezo na ninajua ni wapi ambao tulikosea, kwa hivyo tutarekebisha.
Sawa. Mwalimu, kwa mchezo ambao mmecheza, ulikipanga hichi kwenye uwanja wa mazoezi ama umekutana na Yanga Princess ambayo iko weak kwenye uwanja?
Yes. Hamna timu ambayo iko weak. Ukiangalia kikosi cha Yanga ambacho kimecheza, utapata wamechezesha professionals zaidi ya 7. Kwa hivyo inakuonyesha kwamba hawakuwa na a weak team. Kile ambacho tumekuja kukifanya hapa tumekifanya mazoezini. Kwa hivyo wachezaji wamecheza vile tulipanga mazoezini. Yeah.
Mara ya pili Yanga Princess ya Fountain anapata matokeo kwa Yanga Princess. Msimu ulioisha anapata ushindi wa goli 3, msimu huu anaanza na kupata ushindi wa goli 1. Binafsi inaongeza namna gani kuelekea kwenye michezo inayofuata ligi kuu? Ndio kwanza pazia limefunguka.
Mwanzoni tuna ndoto ya kuwa mabingwa kama Fountain Gate Princess, na ukitaka kuwa bingwa ni lazima umfunge Yanga na Simba. Kwa hivyo ukimfunga Yanga lazima uanze kupiga hesabu za kumfunga Simba. Kwa hivyo hivi leo wakati tumemfunga Yanga inaongeza umakini kwa wachezaji, inaongeza hamasa, inaonyesha wachezaji ya kwamba wana uwezo wa kuifunga timu yoyote kubwa. Mechi ya leo hatujaicheza na historia kwa sababu tungeangalia matokeo ya hapo nyuma then tungebweteka. Kwa hivyo tumecheza mchezo wa leo kama mchezo wa leo kwa sababu wale wachezaji waliocheza dhidi ya Yanga msimu uliopita sio wengi. Kwa hivyo naweza nikasema ni yale tulifanyia mazoezi.
Mwalimu, timu yako ulianza kwa kasi kipindi cha kwanza kiasi cha kufikia hatua kupata goli la mapema. Ni plani ambayo ulikuja kwamba wafungue Yanga kwa haraka haraka ili upate goli ambalo linaweza kukufavor kadiri mchezo unavyozidi kwenda?
Katika all big matches, mkiangalia hata in all big matches, yule ambaye anatangulia kufunga goli then mchezo mara nyingi mchezo huishi hapo. Kwa hivyo niliwapa hamasa wachezaji wangu nikawaeleza ya kwamba tutafute goli la kwanza tu, alafu mengine tutashughulika naye.
Asante mwalimu.
Yeah, karibu.